Kwa nini nimeyazungumza maneno haya hapa? Kuna umuhimu mkubwa wa watu ambao wanasomea haya masala ya utabibu, wakawa wana nini, wanajishughulisha na wao kutibu roho zao kabla ya kutibu viwiliwili vya watu. Unaweza kumkuta dokta anatilia umuhimu sana katika tiba ya kiwiliwili, lakini anaacha tiba iliyokuwa kubwa zaidi ambayo ni tiba ya nini? Ya kiroho. Kwa hiyo unatakikana na wewe vile vile utengeneze roho yako, ulazimiane na dini, ufanye matendo yaliyokuwa mema, ili usije kuwa unamtibu mwenzako wewe una maradhi makubwa kuliko. Na elimu ya udokta ni elimu ambayo ni tukufu sana na elimu ambayo ina umuhimu sana katika Uislamu. Na Waislamu wale wa nyuma, kipindi cha Uislamu una nguvu katika elimu ambazo zilikuwa zikitiliwa umuhimu, mojawapo ni elimu hii ya udokta. Walikuwa wakijifunza sana dokta. Al-Imam Abu Abdillah Al-Imam Shafi'i anasema al-ilmu ilman, elimu ni elimu mbili, yani elimu zipo za aina mbili. Ilmu al-adyan, kuna elimu za dini ambayo ndio hizi fiqh na aqida na hizi ni elimu za nini? Za dini. Wa ilmu al-abdan, na elimu za nini? Za kiwiliwili, ambayo elimu za kiwiliwili ni nini? Ni tiba. Kwa hiyo al-Imam Shafi'i anasema al-ilmu ilman, elimu ni mbili, elimu ya kiwiliwili na kabla hapo elimu ya nini? Ya dini. Kwa hiyo ni mambo ambayo walikuwa wakitilia umuhimu Waislamu. Hata ukisoma vitabu vile vya hadithi vya zamani kama Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim na zile sunan, utakuta wameweka kitabu hasa kuna masala ya utibaji na udaktari. Wanaandika kitabu tibu, kitabu cha mambo ya utabibu. Wanaeleza dawa na baadhi ya vitu.